Waislamu, naomba wakina baba na wakina mama mnivumilie kidogo na tusiwe na haraka, nitatumia kama dakika 10 tu hivi au 12, 13, kwa sababu kwangu naona ni mambo ambayo ni ya muhimu. Kwa hiyo naombeni tufanye subira kwa muda mchache ili tuweze kuyasikiliza haya ambayo nimewaletea. Safari ya kutoka huko nilikokuwa na nikaacha kusalia huko nilichosalia ni kuwafuata nyie kuwaeleza haya nataka kuwaeleza. Sasa naanza. Nimekuja na mambo matatu. Jambo la kwanza, nyie mnafahamu kwamba wakati huu tuko katika kipindi cha uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Na sisi tuko hapa duniani na haya ni mambo ya duniani. Maana kuna dunia na akhera. Na ili uipate hiyo akhera lazima uyafanye baadhi ya mambo ya duniani alafu ndio uende huko akhera. La kwanza ambalo nilowaletea nyie, na nyie muwe wajumbe au mawakala wazuri, haya nitakayosema kuwafikishia hao walioko nyumbani ambao hawakuweza kufika hapo, iwe ndugu iwe jamaa. Na kama mnavyofahamu kwamba kama nilivyosema kwamba tuko kipindi cha uchaguzi, kuna mambo muhimu lazima Waislamu sisi tuyafahamu kwa sababu tuko duniani. La kwanza, tunaposema uchaguzi ni baadhi ya viongozi waweze kututawala sisi, sio wote. Ni lazima watokee watu wachaguliwe ili waweze kutuongoza. Na huo ndo utaratibu hata wa Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hata tunapokwenda safari lazima atafutwe amiri. Sasa wakati huu kwa mujibu wa taratibu ya nchi yetu ni wakati wa uchaguzi. Sasa nini ninachotaka kukisema? Mambo ya uchaguzi huwa yana mambo mengi sana. Na mimi ninavyofahamu na hata nyie mtafahamu kwamba ni ukweli usiopingika kwamba sisi Waislamu ndo haswa chanzo cha amani kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad na hutuba tumesikia hapa. Narudia tena, hasa sisi Waislamu, na tunashukuru juu ya hilo kwamba sisi Waislamu ndo hasa asili yetu sisi Waislamu ni amani. Na ndio maana katika swala yetu, ibada hii kubwa ambayo tunaifanya, kuna kitu kinachoitwa amani. Kuna maneno katika tashahudi la akhir huwa yanasemwa assalamu alaika ayuhan nabii. Hiyo ni amani, kwamba amani iwe juu yako ewe mtume. Lakini vile vile kuna matamshi vile vile, kauli ya pili inakuja assalamu alaina wa ala ibadillahi, na amani vile vile we juu yetu. Waislamu kulitambua hilo, tena nazungumza kwa kifua mbele, hatujapata kuona kwamba Waislamu ndio chanzo cha vurugu kuivunja amani, haijapata kuonekana. Narudia tena, Waislamu kulitambua hilo, ndio maana tumeona kwamba hatujapata kuona hata siku moja kwamba eti Muislamu ndo sababu ya kuivunja amani, haijapata kupatikana kitu cha namna hiyo. Waislamu huwa ni wapole, na Waislamu huwa ni wataratibu, na Waislamu huwa ni wasikivu, kwa sababu hii ndo asili yao. Swala la Nabii. Sasa kwa sababu sisi Waislamu tumepewa akili hiyo, ni lazima tuendelee kutoa elimu, kuwaeleza wale watu ambao wanaotaka kuvunja amani ya nchi yetu. Tunajua na sababu nyingi zimesemwa na watu wanasema kwamba haki na amani kwamba ni vitu ambavyo vimeambatana. Mimi nasema kwamba si kweli. Lazima kimoja hichi kiwe kikubwa kushinda kingine. Kipi hicho? Amani. Kama amani haipo, kama amani ikitoweka, basi hata haki haiwezi kupatikana. Na nitawatolea mifano.
Mfano wa kwanza, bahati nzuri hamjapita katika nchi ambazo kama Somalia au Kongo. Kama amani hamna, hata ibada ambayo unaiona hii wala hatuwezi kuifanya kisahihi, na wala kuswali kutakuwa hakupo tena. Ndio maana nikasema kwamba amani ni bora kuliko haki. Kweli vizuri amani iwepo, alafu tu haki itafutwe kwa busara na hekima, kama vile ambavyo ilivyokuwa. Siku moja waziri mmoja alikujaga hapa, nyie mnafahamu, katika ziara zao, swala la tozo hizi la simu kuhusu upande wa serikali, tukalilalamikia hilo, tukamueleza waziri husika. Leo ukiangalia katika tozo hii miamala hii ya simu hakuna makato isipokuwa katika mitandao yenyewe. Nini haki? Tafsiri yake kuna namna nzuri ya kuiendea pabila uvunjifu wa amani. Na mimi niseme tu kwamba kwa kinywa kipana kwamba serikali hii yetu tukufu ni serikali ambao sikivu sana. Hakuna hata siku moja mtu alipeleka malalamiko yake au kwenda kutafuta ushauri alafu akafukuzwa. Hilo halijawahi kutokea. Sasa kwa nini tusitumie hekima hii kwa mtu mwenye akili? Na mimi nashukuru nyie Waislamu, narudia kusema kwamba nyie ndo chanzo cha amani na ndo asili, na nasubutu kusema kwamba ndo asili ya nchi hii ni nyie kuhusu amani. Na ndio maana mtaona siku zote hatujawahi kuona hata siku moja eti Waislamu wanaandamana eti kuitafuta haki. Hajawahi kutokea. Na vile vile tunaona na hatujawahi kuona eti kwamba baadhi ya Waislamu kutokana eti haki haipo basi wameandika waraka mkubwa sana sikuupeleka pale serikali. Haijawahi kutokea hilo. Hili ni jambo kwa Waislamu la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu tunaamini lolote alolipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna wa kuliondoa, na lile ambalo alilitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna wa kuliweka. Kwa hiyo nazidi kuwasisitiza Waislamu, kuwasia nyie na kuhusia nafsi yangu kwamba amani ni jambo la msingi sana. Pasitokee mtu yoyote kutafuta vishawishi visiokuwa na maana halafu tukawafuata watu ambao wasiokuwa na maana. Kwa hiyo hili la kwanza ni lazima tulishike. Na watu wanashindwa kuelewa haki. Kuna haki ya ubinafsi na kuna haki ya majumuu. Sasa haina maana kwamba haki ya binafsi ambao wewe unaona ya binafsi, lakini mwingine anaweza kusema hii sio haki. Kwa hiyo kila mmoja ana maono yake. Sasa maono hayo mabovu yasifikie mahala kwamba yakatuingiza sisi kutokuwa na amani katika nchi yetu. Kwanza ni dhambi kubwa, na Waislamu haya sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ni kuwataka niwaase Waislamu, Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ndani ya tarehe 7 kama Allah atajalia atakuwa Mwanza. Niwaombe Waislamu, na huu ni ukweli usiopingika, tuwe na tabia ya kuwapenda viongozi wetu. Tuko duniani hapa mabwana, na hata ukiangalia maandiko ya Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mungu na mtume na waliokuwa na mamlaka juu yenu. Kwa hiyo Muislamu kwa kuto kumuheshimu kiongozi wako mkuu kama Mama Samia Suluhu, utawajibika kwa kupata madhambi, kwa sababu hayo sio mafundisho ya Mungu na mtume tuliofundishwa sisi Waislamu. Swala la Nabii. Sasa mara nyingi Waislamu huwa wako nyuma nyuma sana katika mambo, wanashindwa kuelewa kwamba hapa tuko duniani. Na nimerudia kusema kwamba hauwezi ukapata khera bila kupitia duniani, na hapa tuko duniani. Sasa niombe Waislamu, sisi sote tulikuwa hapa tuwe makala wazuri. Siku atakapofika, hebu tujitokeze, Tuwaeleze wenzetu, itakuwa sio jambo la maana. Na katika Uislamu hatujafundishwa hivyo kabisa, kwamba eti kiongozi anakuwepo alafu unaendelea shughuli zako bila kujali, wala hayo sio mafundisho. Kwa sababu tumeona kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haijawahi kutokea hata siku moja. Hebu angalia heshima aliyokuwa nayo, waliokuwa nayo maswahaba. Ilifikia mahala kama mtume atasimama, maswahaba walikuwa wanakaa chini kumsikiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa haiwezekani hata siku moja, haiwezekani hata siku moja kwamba mtume amefika mahala eti wewe Muislamu uko nyumbani unafanya shughuli zako. Ilikuwa haijawahi kutokea. Sasa mtume hayupo, viongozi wapo. Sasa ni lazima sisi Waislamu tuwatii viongozi wetu, na sisi ndio tunatakiwa tuwe watu wa mwanzo kabisa wa kuonesha mfano, kwa sababu sisi Waislamu ndio wenye tabia njema. Lifikirieni sana, fanyeni tathmini. Yaani sisi Waislamu ndio watu ambao wenye tabia njema. Tutakushangaa sana eti Muislamu unazungumza mambo ya hovyo hovyo, Muislamu unaenda kinyume na mafundisho, Muislamu unakuwa mkovu. Hii si asili ya Uislamu. Kwa sababu asili ya Uislamu huwa ni amani. Asili ya Uislamu huwa ni upendo. Asili ya Muislamu huwa ni kujali. Kwa hiyo kwa hili la Mama Samia kuingia katika mji wa Mwanza ni lazima tulione ni la maana, ni lazima tulione kwamba ni la kwetu, ni lazima tulibebe, kwa sababu tupo duniani na ndio kiongozi pekee anatuongoza katika nchi hii ya Tanzania kwa amani na salama. Kwa hiyo nakuombeni lazima tujitokeze, na kuombeni lazima tujali, ni kuombeni lazima tuchukulie jambo hili kwamba ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo haya nikasema ni lazima niwaambie na nyinyi Waislamu, kwa sababu ni watu wazuri na huwa mna utaratibu mzuri na huwa ni wasikivu na huwa mna maana sana katika historia tokea mwanzo hata kupata uhuru wa nchi hii. Ilionekana hivyo kwamba Waislamu walikuwa ndio wa kwanza wa kuweza kupambania kuhakikisha kwamba watu wanakaa na amani katika nchi yao iliyokuwa tulivu. La tatu ambalo la mwisho ni dua. Tuko watu wazima, nadhani mtanielewa. Dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazungumza hadithi mbili tu, asema addu'a munkhul ibad, kwamba dua ndiyo ubongo. Hadithi ya pili asema addu'a silahul mu'min, kwamba dua ndo silaha ya mu'min. Narudia kusema tena, asili ya amani ya nchi hii ni Waislamu, na ndio walikuwa watu wa kwanza kumwombea dua Mwalimu Nyerere. Swala la Nabii. Historia hiyo nadhani mnayo. Sasa nachotaka kusema nini? Ni lazima tuendeleze maombi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, la yarudul qadari illa bidua, kwamba haiwezi au hakuna kitu kinachorudisha kadari. Kadari ni kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekipanga kwamba iweje na iweje, lazima kifanye nini? Kiukute, ndio kadari. Sasa mtume ambaye huyu tunamzungumza, wa mayantiqu anil hawa in huwa ila wahai yuha, hazungumzi mtume sallallahu alaihi wasallama kwa matamanio yake mwenyewe, isipokuwa ni wahai kutoka nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ndo anasema la yarudul qadari illa biduaa, kwamba hairejeshwi kadari, hayarudi yale ambayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwisha kumpangia mja. Kinachorudisha hayo ni dua. Swala la Nabii. Tuna kila sababu kumwombea, na mtu asije akajiuliza kwamba tuko ndani ya uchaguzi. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hii, yani ni bado rais. Si unaweka vizuri? Yani bado anatuongoza. Huwezi kusema tuko ndani ya uchaguzi, hatujampata rais, kwa hiyo tufanye ifanyavyo, itakuwa sio sheria. Na kama ukitaka kulijua hilo, fanya ufanyavyo uone kitachokutokea. Ndio ujue kwamba rais bado yuko nini? Madarakani. Kwa nini sasa nasema hivyo? Ni lazima tumuombee dua yeye pamoja na wasaidizi wake. Hilo ni jambo la msingi sana. Aliyotufanyia ni mengi, nyie mnafahamu. Na hakuna kitu ambacho mimi kinastajabisha na watu wote wenye akili.
Watu wote wenye akili lazima watafikiria kama anavyofikiria mimi. Alipoondoka mpendwa wetu yule rais aliyotangulia Magufuli, nyie mliona kuna miradi mikubwa sana ambayo ameianzisha, mikubwa sana, na imeonyesha kila rais akija huwa anaingia na vyake. Lakini angalia kwa heshima ya mama huyu na mambo makubwa aliyofanya. Hakuna jambo hata moja ambalo aloliacha mwenzake yule aliyotangulia, badala yake aliyatanguliza, aliyaweka mbele na kuhakikisha kwamba yanaisha. Au hatuoni hivyo? Waislamu hatuyaoni hayo? Sasa huyu ni muungwana sio muungwana? Mwingine singeweza kuviacha tu. Kwani vitanisaidia nini baba? Kwa hiyo kila mmoja huwa anakujaga na yake, lakini hebu angalia yote ambayo ilianzishwa na mtangulizi wake, lakini amefanya nini? Ameendeleza. Sasa na sisi tumefundishwa Waislamu ifikie mahala kwamba yale tunayaona hata kama hatuna cha kumlipa, basi hebu tumuombee dua, na huo ndio ungwana. Sisi Waislamu ni dua. Kwa hiyo nikuombeni katika kumalizia hili, niombeni kwa heshima na taadhima kwamba tusome zile sura tatu zisizokuwa na kafu, tumuombee Mheshimiwa Rais kwa sababu bado yuko madarakani, vile vile na wale wasaidizi wake wote kuanzia juu mpaka chini mpaka mabalozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao na sisi watufikishe salama mpaka hapo uchaguzi utakapoisha. Tuseme ni inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin تحل به العقد وتنفر به القراد وتقضى به حوائج وتنار به الغاي وحسن خواتي ويسأل غمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بيد لكل معلوم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ee Mwenyezi Mungu, tuongoe kama haulaongoa na utunusuru kama haulanusuru, utukinge na shari uliokaja kutupa, kwani wewe ni hakimu wala hukumiwi, hadhaliliki uliomtukuza wala hatukuki uliomweka chini. Na wazazi wetu wawili Rabbi warehemu, waweke makani Jannat Naim. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie nchi yetu iwe na amani na ipite kwa amani na mwisho wake uwe ni amani, kama jinsi ambavyo ulivyotufundisha kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufundisha swala kubwa juu ya amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe amani. Mwenyezi tunakuomba utuongoze vilivyo vyema, tuwatendee haki wananchi. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.